I want to marry you, baby, marry you, baby. Love with you, hold you, touch you, and love you, baby. Kiss you, hug you, da da da. I want to marry you, baby, marry you, baby. Oh, baby, to love with you. I want to give my life to you.
Haya, karibu sana,
DJ, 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 asante sana, asante sana.
karibu sana Mike.
Halmashauri ya Wilaya ya Kibaha, Shule ya Msingi Bokomnemela. Risala kwa mgeni rasmi ndugu Faisal Fedha Awadhi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, Shule ya Msingi Bokomnemela iko katika kijiji cha Bokomnemela, kata ya Bokomnemela, wilaya ya Kibaha Vijijini. Shule ilianzishwa mwaka 1966. Walimu wakuu mbalimbali waliongoza shule hii katika vipindi mbalimbali, akiwemo Mwalimu Gerson Mwailumbe aliyeongoza mwaka 2004 hadi mwaka 2017 na baadaye ndugu William Sige ambaye ndiye mwalimu mkuu hadi sasa. Shule ina jumla ya walimu 20, kati yao wanaume ni 4 na wanawake ni 16. Wapo pia wanafunzi 657, kati yao wavulana ni 327 na wasichana ni 330. Pia shule ina wanafunzi wa MEMKWA 5. Miundombinu. Shule ina jumla ya vyumba vya madarasa 9, nyumba za walimu 6 kati ya 20 zinazohitajika. Shule ina jumla ya matundu 11 ya vyoo vya wanafunzi na matundu 2 kwa ajili ya walimu. Samani. Shule ina jumla ya madawati 284 ambayo kulingana na idadi ya wanafunzi hatuna upungufu wa madawati. Shule pia ina viti 4 tu ambavyo havitoshelezi walimu 20 na wageni, hivyo kuna upungufu wa viti 18. Ndugu mgeni rasmi, shule ina meza 4 tu ambazo nazo hazitoshelezi kutokana na idadi ya walimu waliopo. Ndugu mgeni rasmi, shule inaendelea kuongeza ufaulu siku hadi siku. Kwa mfano, mwaka 2017 walifaulu wanafunzi 53 kati ya wanafunzi 58, na mwaka 2018 walifaulu wanafunzi 56 kati ya wanafunzi 58. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Bokomnemela inatarajia kufaulisha kwa 90%. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, shule inakabiliana na changamoto zifuatazo: upungufu wa vyumba vya madarasa, vilivyopo ni 9, vinavyohitajika ni 16. Shule haina ofisi ya walimu, hii hufanya walimu kukaa nje. Upungufu wa viti vya walimu, hivyo kupelekea walimu kukalia madawati. Ukosefu wa madarasa ya shule ya awali. Ukosefu wa chakula cha wanafunzi, hivyo wanafunzi wanashindwa kusikiliza vyema mwalimu, hasa vipindi vya mchana kutokana na njaa. Pia husababisha utoro. Mafanikio. Ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza kutokana na elimu bure. 2, kupungua kwa idadi ya wanafunzi wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. 3, ongezeko la wanafunzi waliofaulu kuongezeka toka 91% mwaka 2017 hadi 96% mwaka 2018. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kukubali ombi letu la kuhudhuria tafrija hii ya kuaga wanafunzi wa darasa la 7 wa mwaka 2019. Hatuna neno zuri zaidi Ambalo lingefanana na asante, lakini tunaamini tukisema asante utatuelewa. Mungu akubariki na akupe afya njema. Karibu tena. Risala hii imesomwa kwenu na Mwalimu Juliet Msema Kweli. Asanteni.
Pigeni makofi basi.
Asante.